Ni nani? Na unaonekana mgeni katika eneo hili. Nataka kujua ni nani na unatokea wapi.
Aha.
Ah, vipi ndugu yangu, naona umeanza tena tabia yako ya kukaa kaa peke yako, kujitenga tenga, shida nini? Maana ulishaacha hizi pigo, naona sasa hivi umerudia tena, shida nini?
Ah, kaka. Natamani nikueleze. Ila nahofia uhai wako.
Vipi Esther? Muda mwingi umepita hujafika kwetu. Vipi? Nini kimekuleta? Ukute unajaa.
Yaani ulijuaje shoga yangu?
Basi sawa, mambo yasiyo mengi, twende kwenye pointi.
Mona, kuna siri nzito iliyojificha. Nataka tuichunguze. Ni juu ya mambo anayoyasema Chris.
Mimi nijua ushapona mwanangu, kumbe bado una matatizo ya akili. Kwa yangu kivipi sasa?
Na hiyo ndio sababu sitaki kumwambia mtu yoyote, kwa sababu kila nitakayemwambia anahisi kama nimechanganyikiwa.
Sasa Chris, unadhani haya maneno yako kuna mtu ambaye utamwambia akakuelewa? Sidhani, yani sidhani kama kuna mtu anaweza akakuelewa haya maneno yako. Mimi nikuache ndugu yangu, maana mwenyewe sielewi kusema kweli kitu ambacho nakiongea. Kwa hiyo nikuache hapa, maana kuna maisha kwa nafanya pale. Hivyo kuna umekaa hapa nikasema je nikucheki. Yaani unaona unachoniambia hata sikielewi. Sasa poa basi, ila usipende kukaa peke yako kujitenga hivyo, naona unawaza vitu vya ajabu ndugu yangu.
No. Sawa.
Basi poa.
Poa.
Watu wote wananifikiria mimi ni mjinga, ila jambo litakapofika ndipo kila mmoja atajua nilikuwa namaanisha nini.
He? Mi nahisi wewe pia umechanganyikiwa. Yaani unaniambia tuchunguze siri nzito, kumbe siri yenyewe ni ya wewe Taila.
Najua huwezi kuniamini kwa hili ninalokuambia, ila tuchunguze kwa makini. Ipo siku utakuja kuniamini.
Tangu tulipoanza kujuana Esther, hujawahi kuniambia swala lolote la kipumbavu. Lakini ulipoanza kuliongelea hili, nimeamini unamaanisha. Nipo tayari kushirikiana na wewe.
Wewe ni nani? Na unaonekana mgeni katika eneo hili. Maana sijawahi kuona mtu wa aina yako katika eneo hili.
Haya sasa, umejionea mwenyewe. Kisi ni chizi yule.